Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu amenijalia tena kuwa na muda wa kukaa na wewe kwa dakika chache. Leo sitakuwa na muda mzuri wa kutosha kukupa maneno ya Mungu, lakini Bwana atanijalia kwa dakika zile chache ambazo atakuwa amenijalia kwa ajili ya kuendelea na somo ambalo nililianza last week na limekuwa ndilo somo linaloendelea kwenye moyo wangu kwa habari ya unaishi kwa ajili ya nani? Amen. Tunakumbuka wale tuliokuwepo last week, tulikuwa tunajifunza somo moja nyeti sana lenye kichwa kizuri kinachosema unaishi kwa ajili ya nani? Amen. Unaishi kwa ajili ya nani? Tukaangalia kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 na tulisoma mstari wake ule wa 10 na kuanzia mstari wake wa 14 kama unakumbuka pale, na leo tutakuwa tunaangalia pale sehemu nyingine ambayo Mungu atakuwa anatujalia alfajiri ya leo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na somo hili ni somo nyeti na somo ambalo natamani kila mtu angepata nafasi ya kulisikia kanisani, mtaani, kwenye kila mahali. Kwa nini tunajisoma, amini tunalisoma au tunajifunza au tunalitafakari neno hili kwa ujumla wake katika maisha yetu? Kwa sababu sisi ndio kizazi. Nataka uandike pale. Unajua last week uliandika unaishi kwa ajili ya nani au ninaishi kwa ajili ya nani, lakini leo natamani uandike pale kwa nini unapaswa kuyatathmini maisha yako kwamba unaishi kwa ajili ya nani. Ukiandika hivyo alafu pale chini tutaendelea kwenye kile ambacho ninatamani kukiachilia katika moyo wako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tutaangalia hivyo asubuhi ya leo, alafu then tutakuwa tunabarikiwa na neno la Bwana. Kwa hiyo ukiandika hivyo pale chini andika Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Sitaenda deep sana, takugusia tu kwa nini unatakiwa kutathmini sana, kutafakari sana. Kwa nini unatakiwa? Unajua namba moja, kwa nini unatakiwa? Kwa nini unatakiwa?
Rudia. Mtumishi, rudia andiko.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Amen. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa nini unatakiwa kutathmini na kwa nini Roho Mtakatifu anatupa kuyaangalia maneno haya kwamba unaishi kwa ajili ya nani? Mungu anatukumbusha, Mungu anaturudisha kwenye lengo na kusudi la Yesu kutuokoa. Na nataka nisome mstari huu alafu ndipo tutaanza kujijibu maswali haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapaswa kutafakari? Kuna sehemu moja kwenye kitabu cha Hagai, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Hagai awaambie wana wa Israeli, akawaambia zitafakarini njia zenu, mmepanda vingi, mmevuna vichache, mmelala kwenye vitanda, mmejifunika na mashuka, lakini hampati joto. Kwa nini yanayopata hayo? Mungu anataka tutafakari kwenye nyakati tunazoishi. Mungu anasema zitafakarini njia zenu, muangalie, je, mnaishi kwa ajili ya nani? Maisha yenu mumeyakomiti kwa nani? Maisha yenu mumeyaweka kwenye nini? Kuna watu wengine wanatumikia njaa, wanatumikia matamanio ya mioyo yao, wanatumikia wanadamu, wamemsahau Mungu, wamesahau tulipotoka, wamesahau tulipo na wanasahau kule tunakoelekea. Hayo mambo usipokuwa na muda wa kutafakari ni ngumu sana kuya adjust maisha yako. Kwa nini Mungu anatukumbusha namba moja? Kwa nini Mungu anatukumbusha tujacheki maisha yetu kwamba tunaishi kwa ajili ya nani? Fedha tunazopata ziwe nyingi ama ni kidogo, zinamnufaisha nani? Mungu anatukumbusha kwa sababu gani? Kwa sababu namba moja, kuna kujisahau. Andika tu, kuna kujisahau. Kuna kujisahau. Kuna kujisahau. Mwanadamu ana kawaida ya kujisahau. Ana kawaida ya kujisahau. Namba moja, kwa sababu mwanadamu ana kawaida ya kujisahau.
Hiyo ndo reason number one. Kwa nini Mungu anataka uyacheki maisha yako? Mungu anataka uwe makini pamoja na wenzetu wanaotufuatilia kwenye mitandao. Mungu anatamani kila siku unapoamka, kila siku unapotembea, unapofanya shughuli zako, akilini mwako unatakiwa uwe na mawazo yanayozunguka siku zote ya kwamba ninaishi kwa ajili ya nani? Hebu acha nikusomee Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Mstari wa 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Muone hiyo neno, kama hiyo ni Biblia yako, hebu pigia mstari pale kama hiyo ni Biblia yako. Anasema ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye, kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hilo neno hapo, hilo emphasis hapo ya kwamba kwa ajili yake yeye, yani alikufa kwa ajili yao ili wao wasife. Kwa sisi tulitakiwa kufa, sisi tulitakiwa kuzikwa, sasa hivi tulitakiwa tu tumeshazikwa, lakini kwa sababu ya pendo la Mungu kwao hao waliotakiwa kufa, Mungu akasema ya kwamba nitakufa kwa ajili yao, alafu nitafufuka kutoka kwa wafu ili wao wasife, wasiende mahali pa wafu, lakini si tu ili waishi baada ya kufiwa na Yesu, ili waendelee kuishi kwa ajili ya nafsi zao. Umeona sasa hapo? Kwa kumbe una uwezo wa kuwa unaishi kwa ajili ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie. Kwa kumbe una uwezo wa kwamba umefiwa na Yesu alafu ukapewa ule uhai, kwa sababu wewe ulitakiwa umekufa, lakini kuna mtu alikufa kwa ajili yako, sawa? Na alipokufa kwa ajili yako, kwa hiyo ile mauti haina mamlaka tena juu yako. Wewe unafurahia maisha, naendelea kuishi, naendelea kuenjoy, nafanya biashara, naendelea kuoa, naendelea kuolewa, naendelea kupata pesa. Hayo yote maisha hujui ya kwamba kuna mtu ameyagharimikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ya kwamba haya maisha tuliyopewa na Yesu, haya maisha sisi tulitakiwa tuwe tulishakufa, tulitakiwa tuwe tulishazikwa zamani, lakini Yesu akatuwahi kabla hatujafa, akatulipia deni kabla ya hukumu, ili ile hukumu iwekwe kwenye mahali pake, ili sisi tusife.
Amen.
Lakini si tu ili tuishi kwa ajili yetu. Yesu anasema ili wasiishi, ili waishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba Mungu ana matarajio kwenye maisha yetu.
Amen.
Si ndio mtumishi wa Bwana? Mungu ana matarajio ya kwamba kupitia maisha aliyotupa ya kuishi, uhai aliyotupa, nguvu alizotupa, tuweze kuzitumia kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Tuweze kutumia kwa ajili yake asubuhi hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunajikumbusha kwa nini? Kwa sababu kuna kujisahau. Una uwezo wa kusahau ya kwamba maisha ulionayo umepewa na Yesu kwa ajili yake, si kwa ajili ya nafsi yako, si kwa ajili ya kule kwenye unakofanya kazi. Hata kama unapata faida kiasi gani, Yesu anataka ujue ya kwamba hizo faida unazopata anatarajia ziweze kunufaisha kitu kwenye mafanikio yake, kwenye mipango yake. Amen.
Amen.
Tunaona ili wasiishi tena kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza, si ndio? Sababu ya pili, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini watumishi wa Bwana? Kwa nini? Sababu ya pili ndio hii kwenye kitabu hichi cha waraka wa pili wa Timotheo sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza. Ngoja nikusomee pale waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3. Anasema hivi, mstari wa kwanza: lakini muufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hilo neno litafakari asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kwa dakika hii nitakuachia uende nalo. Kwa maana katika siku za mwisho Biblia inasema zitakuwa ni nyakati za hatari. Hebu sema hatari.
Hatari.
Maana yake hatari ni jambo la sijui, kunaweza ukadefine hatari zaidi ya hatari. Hatari ni hatari. Hatari ya kwanza kwa wanadamu. Kwa Mungu hapa anazungumza kwenye generality ya wanadamu wote waliookoka na wasiookoka, wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Biblia inasema kutakuweko na nyakati za hatari. Hatari ya kwanza kuliko hatari zote Biblia inaitaja kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Timotheo wa pili. Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kutafuta vitu, wenye kutumikia nafsi zao wenyewe. Ah, Yesu wangu, hili neno ni kubwa sana. Haleluya. Watakuwa ni wenye kujithamini wenyewe. Hawatakuwa watu watakaothamini mambo ya Bwana wao aliyekufa kwa ajili yao na kujitoa nafsi yake kwa ajili yao. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Amen.
Hiyo ni hatari. Sasa hebu fikiria, Mungu anasema hatari. Hebu sema hatari.
Hatari.
Sema tena hatari.
Hatari.
Biblia inasema lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho, hebu sema siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Siku za mwisho.
Maana, yani kwa sababu, si ndio mtumishi wa Bwana mwalimu? Yaani maana yake, maana ni sababu. Yaani hatari kwa Mungu machoni pake, watu wanapoanza kujipenda wenyewe ni jambo la nini? La hatari. Ndio maana Biblia inasema tafakari njia zako, cheki mwenendo wako, cheki aspect zako, vipaumbele vyako vinamnufaisha nani? Unampenda nani zaidi katika maisha yako? Cheki katika maisha yako. Mungu anatukumbusha. Hii ni kama maneno ya kinabii asubuhi ya leo. Mungu anazungumza nasi.
Amina.
Cheki maisha yako. Uko kwenye hatari au uko kwenye usalama? Kwa hiyo maana yake, tukirudi sasa kwenye Wakorintho, ile sura ya 5 ya Wakorintho ambayo tumesoma, Biblia inasema kwamba mmoja alikufa, basi wote wamefanya nini? Wamekufa. Sawa. Lakini Yesu alipofufuka, Biblia inasema alifufuka kwa ajili yao, ili wao walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nini? Ya nafsi zao, bali wawe hai kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Tunaenda pamoja? Nataka niende taratibu ili uyaelewe haya mambo, kwa sababu hatutaki kuwa na haraka. Ndio maana ya kutafakari neno lake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako, hebu jicheki, unamtumikia nani? Yesu anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Bwana. Wewe unamtumikia nani, mpendwa mtumishi katika Bwana? Na nyinyi mnaotufuatilia kwenye mitandao kule, hebu cheki maisha yako, unamtumikia nani? Biblia inasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Namba moja, wenye kujipenda nini? Wenyewe. Wakati Biblia inasema ya kwamba nasi tunajua katika mambo yote Mungu huwa anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Tunaenda pamoja hayo maneno, Warumi sura ya 8. Mungu huwa anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda pamoja hapo. Kwa hiyo ukianza kuona unajipenda mwenyewe asubuhi hii ya leo, ukipata hela, nguvu zako unatumia kwa ajili ya kujinufaisha wewe. Nafsi yako inatamani nini? Matamanio ya nafsi zako. Mungu anavyosema ya kwamba watu watakavyokuwa wenye kujipenda wenyewe, anazungumza kwa habari ya nini? Kwa habari ya nafsi. Haleluya. Kwa habari ya nini? Ya nafsi. Nafsi yako inatamani kula vizuri. Nafsi yako inatamani kuvaa vizuri. Nafsi yako inatamani kujenga nyumba nzuri. Nafsi yako inatamani kukaa mahali pazuri. Nafsi yako sometimes haitamani kwenda nyumbani kwa Bwana. Nafsi yako sometimes haitaki kwenda kwenye ibada, kutoa vitu kwenye mambo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inapozungumza kwa ajili ya kuwa hai kwa ajili yake yeye aliyefufuka kwa ajili yetu, amini, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Yaani tusiishi kwa ajili yetu, tuishi kwa ajili yake yeye. Inamaanisha nini? Maana unatakiwa sasa uanze kuweka ajenda zako ni wapi? Chini, au uanze kuyaweka matamanio yako na mawazo yako na mipango yako chini, na kuifanya mipango ya Bwana wako kuwa mipango yako. Hicho ndio kitu Mungu anachokizungumza. Ukisoma hapo kwenye hii sura ya 5, anasema kwenye mstari wake wa 15, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa Akafufuka kwa ajili yao. Mimi nataka utafakari asubuhi ya leo. Ajenda zako ni ajenda za Mungu kwenye ulizonazo, vipaumbele vyako ulivyonavyo vya mwaka huu na vya mwaka unaokuja. Ni vyako, ni vya nafsi yako au vinamwelekea Mungu? Tafakari tu pamoja asubuhi ya leo. Pamoja na wote tunatufuatilia. Cheki maisha yako. Unaishi kwa ajili ya nani? Hilo ni somo tu. Unaishi kwa ajili ya nani? Mungu anauliza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa jambo la kwanza anasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Wenyewe.
Kila kitu mimi. Ukipata hela unaangalia mimi tu, nifanye nini? Kiatu kizuri kimetoka mjini. Niende Masaki nikale nyama choma. Sijui nifanye nini? Kila kitu wewe, kila kitu wewe. Hakuna kitu kwa ajili ya Mungu. Hakuna chochote unachofikiri kwenye kichwa chako kwa ajili ya Mungu. Tuwe na nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu. Tutumie vitu vizuri pale kwenye zoni, tutamani tuwe na kamera nzuri ambayo inachukua picha vizuri, au tuwe na stand nzuri sio imefungwa fungwa na mipira. Hayo yanaitwa mawazo ya kumnufaisha nani? Kumnufaisha Bwana. Si ndio?
Amen.
Tuwe na eneo zuri, tuwe na viti, tuna plani za kununua viti vya ushemasi. Hayo yote ni mawazo tunamuwazia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kanisani kuna project zinaendelea, una participate kwenye project za kanisa za kuinua ufalme wa Bwana. Kwa sababu kuishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu ni kuitafuta mipango yake. Mpango mkubwa namba moja wa Yesu hapa duniani alionao nini? Kuokoa watu walioko gizani, kuwaleta kwenye nuru. Unajua ajenda kubwa kuliko zote kwenye Biblia. Yesu alisemaje alivyoondoka, alivyofufuka? Alisema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, kwa ajili ya kulithibitisha neno lile nililowaambia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka asubuhi ya leo utafakari. Asubuhi hii ya leo, tutaendelea next time. Hii naomba niishie hapo kwa ajili ya time. Lakini nataka haya maneno ubaki nayo kwenye moyo wako. Ucheki, je, unavyoishi maisha yako yana fit kwenye ile agizo la Yesu ambaye ndio aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu? Unahakikisha kwenye maisha yako unakuwa sababu ya watu wengine kuja kwenye ufalme wa Mungu, au unaishi tu kwa ajili yako? Wewe unakuja tu kwenye ufalme wa Mungu, unakuja kwenye ibada zetu hizi tunazozifanya. Mungu nifanyie hichi, Mungu nataka kile, Mungu nataka nguo, Mungu nataka kuolewa, Mungu nataka mume, Mungu nataka kazi, Mungu bariki kazi za mikono yangu, bariki nyumba yangu. Lakini Mungu akikubariki akikupa hela, wewe unajikumbuka wewe mwenyewe tu, unajipenda mwenyewe. Biblia inasema hizo ni nyakati za nini? Za hatari. Hatari kujipenda mwenyewe ni hatari, mpendwa. Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba siku hizi za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Amen.
Sitaki kuendelea na kipengele cha pili, tutaendelea wakati mwingine. Nataka nikuache tuna hicho. Hatari kubwa. Yaani huyu, hebu fikiria, Mungu anasema ni jambo la hatari mwanadamu au watu wake Mungu kuanza kujipenda wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanafikiri nikitoa, unamjua yule mama mjane wa Sarepta alijipenda mwenyewe? Hakujipenda mwenyewe, alijihatarisha mwenyewe kwa ajili ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini? Alijihatarisha. Yesu alisema mtu yoyote atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mtu yoyote atakayepoteza chochote kwa ajili yangu atakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usije ukafikiri maisha yako, usichana wako, biashara zako unatoa kanisani. Watu wanasema yule jamaa kila siku akipata hela anapeleka kanisani, kila siku akipata hela anapeleka kanisani. Hao wachungaji watakutapeli, hao manabii wa uongo wanakutapeli. Nataka nikwambie ya kwamba haupotezi kwa Yesu. Chochote unachokiweka mikononi mwa Yesu umekimultiply, kitaongezeka, kitagusa maisha ya wengi, ikiwemo nyumbani kwako na familia yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Muda unaotoa kuja kanisani, muda unaotoa kukaa kwenye maombi, muda tunakuaga hapa kwenye mikesha ya usiku, tunaendaga kushuhudia kule barabarani, tunakuaga hapa tunatafakari maneno ya Mungu kama hivi. Haupotezi muda wako, unajenga maisha yako. Hebu simama pale ulipo. Mungu anataka tutafakari asubuhi ya leo. Unaishi kwa ajili ya nani? Unaishi kwa ajili ya nani? Mimi natamani hilo swali, nasikia sana mtumishi wa Bwana, hilo swali liko kwenye moyo wangu sana. Halinitoki. Halinitoki kabisa hilo swali. Halinitoki kabisa. Ndio kitu kiko moyoni mwangu.